Umechoka sana dogo.
Hapana, si unajua ukikutwa na bwana afya wa mtaa.
Sawa. Ukirudi jioni jua likizama tu nitakupa zawadi yako.
Sawa, nitashukuru.
Haya, sawa.
Kauli zenu ndo zitafanya nisiwadhuru. Kapo alikupa nani? Kapo alikupa nani? Nisingependelea kukuumiza. Niambie, kwa nini ulichukua kapu la Marina?
Mimi sijui chochote kile.
Ilikuwaje ulichukua kapu la Marina? Ndakubaka ujue.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Oya babu, inakuaje? Mbona sielewi?
Mwanangu amepigwa cheki ndevu na nywele zilikubali.
Tuondoke, unajua huu ni msala mwanangu.
Sikia Mwesi, huyu mwamba ameshakufa. Kinachotakiwa ni kupiga pesa.
Tuondoke babu, huu msala mwanangu.
Sasa huyu mwamba tushaipiga picha naye ya
Ya pamoja.
pamoja, ipo mageto. Tunaweza tukapiga rambirambi tukapata pesa. Takiwa tupige rambirambi, takiwa tupige rambirambi.
Tuondoke babu. Tuondoke babu, tuondoke. Tuondoke, nimeshakubaliana na wazo lako mwanangu.
Shakufa huyu.
Ni wapi chenda kizazi? Najiuliza kwa nini vijana mema malezi wameyatupa kapuni, wameacha fanya kazi, wanapenda kuzulula.
Ner bana. Unajua ndugu yangu unajua kuimba sana. Unaweza ukafanya kitu kikubwa kwenye matamasha makubwa ujue. Afu kama mtu mkubwa sana.
Da blaza, nashukuru sana, japokuwa sifahamu sana, lakini naweza. Nikifanya mazoezi na kupambana zaidi nitaweza.
Yes.
Na kingine pia blaza, mimi nakushukuru sana kwa sababu muda wote umekuwa karibu na mimi, ukinisii, ukinipa mawazo na kunitia moyo kwa hii swala. Naamini nitafika tu blaza.
Usijali ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu sana. Nitakutafutia nafasi kubwa huko ukaimbe, kipaji chako kipate kukua. Wala usijali ndugu yangu.
Tupo pamoja blaza.
Wala usijali.
Ngoja niendelee kupiga kazi.
Endelea kupambana. Cha msingi kupambana.
Ni kweli blaza, maana hizi ni kazi.
Na kufanyia mazoezi.
Waache wache walale wenyewe, sisi tupambane tupate cha kwetu. Wache wache walale wenyewe.
Nini tena ndugu, mbona hivyo?
Nimepigwa vikali pale street.
Ni nani anaweza kusubutu kufanya hivyo?
Omboi Mangaya.
Mangaya huyu huyu Chokola, mtoto wa marehemu Mzee Mustafa.
Ndio. Usinishike sasa hivi sasa.
Twende twende.
Oe, inakuwaje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Fresh bwana. Sisi tuna msiba hapa. Kwa hiyo huyu jamaa tunataka tumsafirishe aende kwao Tukuyu Mwakaleli.
Amekufa lini huyu?
Huyu amekufa juzi.
Si mdogo wake Vero huyu, dada yake nimesoma naye huyu.
We mdogo wake Vero wapi?
Mdogo wake Vero, dada yake nimesoma naye, namfahamu.
Wewe unamjua? Unamjua huyu?
Ndio.
Wewe unamjua?
Lazima ningepata taarifa kwa wakati. Eh bana.
Hivi wewe hebu kuwa na tumekwambia tunataka mchango, huyu mwamba amekufa. Sasa tukuelekeze kiasi gani?
Sawa, lakini huyu si ndo mdogo wake Vero?
Wewe unaje? Wewe popo unamuelewa huyu?
Yaani huyu mimi nimetoka tu mbali, nimemwona huyu ni chombo.
Tena dada yake tumesoma naye huyu.
Wewe sikiliza.
Dada yake nimesoma naye huyu wewe.
Wewe unavyomwona na akili timamu.
Siwezi kukubali, lazima nikaulize.
Wewe embu achana naye.
Kwenda nyie.
Achana naye, achana naye.
Kwenda wewe.
Afu sijui ni mchape nivue na shati.
Popo achana
Mtanifanya nini? Eh bana.
Aje, hebu niache kwanza.
achana naye. No, anatuharibia naye, achana naye.
Eh bana. Eh bana.
Nikuchape nini kwanza ngumi?
Eh bana.
Achana naye, achana naye.
Eh bana. Kwenda nyie.
Oa. Njoeni. Njoeni nini? Oa, si tumeacha tuchezi na nyie. Si tunaamua tu nani anaendelea? Nani anaendelea? Tumeacha, si hatuendelei. Oa, sikia. Oa. Tupe hela. Oa. Tamzingua mtu mimi, sawa?
Kamata! Amezoea mkono. Anatupola hela huyu. Kila kitu kwa tabia yake. Mbebeni.
Wewe.
Babe sana mkorofi Usimlete huku tena huyo. Sasa hivi tumeacha.
Toka mpo nje, mimi nimesikia tu jina Mangaya. Nilijua hii ni kesi. Davelo, chukua kiti ukae.
Balozi, huyu kijana amekuwa kikwazo hapa mtaani. Ona hivyo muumiza mdogo wangu.
Na ameniumiza kweli.
Lakini ni mwizi huyo. Wewe tulia wewe.
Mimi na baba yako Mustafa tulikuwa marafiki sana. Na hata enzi za uhai wake yeye tulikuwa tukiishi vizuri sana. Hata mama yako marehemu alishuhudia hayo. Lakini Mangaya saa hizi hutaki kabisa kufuata ya baba yako. Sasa mimi hili sitaki lifike mbali sana. Mimi nitalimaliza hili kwa mapema mno. Naomba chukueni hii pesa mkapate dawa pale. Mwachie tu, mwachie. Mangaya, mimi hiki cheo tu hapa nilivyofanya ni cheo tu, lakini haikustahili hata kidogo. Na kuomba ujirekebishe ili ifike siku uwe kijana mwema hapa mtaani. Sawa? Nenda.
Sasa nipe basi hiyo hela.
Wewe, sina hela za kuchezea wewe.
Yaani sister, mimi hospitali siendi basi, naomba hiyo hela.
Sina hela za kuchezea. Sina hela za kuchezea. Kama na njaa, twende pale.
Sasa sister, si unipe hata buku sasa watu njaa gani na?
Sina hela za kuchezea.
Yani leo nimefurahi kinoma.
Tunapiga fedha tu.
Yani tunapiga fedha.
Fedha.
Sikia mwanangu. Mi mda ule mwanangu, wewe umevuta sigara. Mi sijasahau.
Ah, babu sigara si moja naye mwanangu.
Kwenye mgao inabidi uchukue hela ndogo.
Ah, kivipi naye? Mbona unaanza kuweka vitamana?
Mimi sivuti sigara, nakata na hela yangu. Sasa umepunguza idadi ya hela.
Vuta. Ah, hamna, lakini majina yenyewe yanaruhusu huku. Tumepiga fedha leo mwanangu popo.
Ila mwanangu, hii mbinu ni nzuri. Sikia lakini, hata kama umevuta sigara tutajua. Sisi si wana. Yule wa kibajaji
Ah, wakibajaji tena nini?
nakata hela yake.
Sikiza, wabajaji yule. Yule wabajaji yule. Yule tutadili naye kwa sababu tumemtoka. Alafu muda ule unashangaa tunakugusa bega unashangaa.
Tatizo sio kukata hela. Yule mwamba anaweza katusaka.
Ah, wewe yule lasi namfahamu mimi. Aweza katukuta na.
Unamfahamu kivipi? Watu hawaeleweki ndugu yangu. Sasa mwanangu, tusiongee sana.
Tudisappear au si?
Yeye, yani hii tuondoke.
Nyoshe baba.
Hii ni back to back. Ni mwendo wa kupiga fiza.
Fedha muda wote.
Mwendo wa kupiga fiza. Angalia kaka.